Moja ya maboresho yaliyofanyika katika mtaala mpya wa masomo kwa mwaka huu ni mafunzo ya amali nayo kupewa kipaumbele, ambapo kikao hiki kilichokutanisha wakuu wa vyuo vya ufundi na watendaji wengine kutoka Tume ya Huduma za Kijamii ya Kikristo wanatathmini namna ya kuendana na mabadiliko hayo ili kutoa mafunzo bora kwa watakaojiunga katika vyuo vyao.
Kwa misingi hiyo lazima tujitazame utendaji wetu wa kazi kwa sasa na vile vile kuangalia mazuri ambayo tumekwisha yafanya na mapungufu yaliyopo ili kuhusu kuweza kuboresha ili tuweze kuendana na kasi ya maendeleo pamoja na teknolojia ya sasa katika ufundishaji, lakini vile vile katika matumizi ya teknolojia hiyo katika jamii. Lakini vile vile tuko ni kwamba ili mafunzo yaweze kuboreshwa lazima kuboresha wataalamu watoa mafunzo katika vyuo hivyo. Kwa hiyo tunajadiliana na kupeana uzoefu namna ambavyo tunaweza tukatoa mafunzo hayo kwa kuangalia wale walimu wetu, kuangalia uwezo wetu katika vifaa na vile vile katika miundo mbinu tulionayo. Lakini hatuishii hapo, tunaangalia vile vile namna gani tunaweza kutoa mafunzo endelevu, kwa maana makanisa yaendelee kutoa mafunzo ya elimu ya ufundi kwa kuangalia vyanzo vingine vya mapato, sio hasa katika uwekezaji. Tusiangalie tu masuala ya ada, lakini vile vile kuangalia namna gani vyuo vyetu vinaweza kujitegemea na kutegemea kuanzisha vyanzo vingine vya mapato kuhakikisha kwamba inaendelea kutoa mafunzo yaliyo bora.
Matokeo ya kikao hiki ni kuona mafunzo hayo yanaleta tija kwa taifa.
Sasa hivi Tanzania wale wanaomaliza kwanza wanaomaliza elimu ya msingi na elimu ya sekondari ni wengi na wanahitaji mafunzo haya. Na vile vile msisitizo wa serikali yetu kwamba kutakuwa na mikondo ya amali. Je, wakimaliza mikondo yao ya amali wanakwenda wapi? Ina maana wanakuja kwetu kupata mafunzo mengine, kuimarisha mafunzo yao walioyapata ya amali. Kwa hiyo lazima wapanue ili kuweza kudahili wanafunzi wengi zaidi, lakini kudahili hakutoshi, lazima mafunzo yawe bora.
Na naposema maazimio haina maana maazimio ya ndani tu, tuna maazimio yanayotokana na serikali pia, kwa sababu viko vyombo vya serikali ambavyo vinaratibu utoaji wa mafunzo. Kama unavyojua, sera ya elimu na mafunzo ni sera inayotolewa na serikali na kuna vyombo mbalimbali katika kila eneo. Kwa mfano kwenye vyuo vyetu vya mafunzo kuna watu wanaitwa NACTVET, kuna mamlaka inaitwa NACTVET. Kwa hiyo tunachokifanya baada ya hapa, tunaondoka na hayo maazimio na tunakwenda kuyatekeleza. Lakini sio kuyatekeleza tu, kuyasimamia, kuyatathmini na kuangalia wapi ambapo tunahitaji kujifunza na nini tunaweza kubadilisha ili tuweze kufanya vizuri zaidi. Dhamira ni ile ile tu, kuwawezesha Watanzania kupata elimu na kupata stadi na maarifa ambayo yatawafaa kama nchi. Asante sana.
Wakufunzi nao wanaeleza namna watakavyosimamia mafunzo hayo ili kuwa suluhu ya changamoto ya ajira kwa vijana.
Inatufanya tuweze kubuni mbinu mbalimbali za kuweza kuboresha huduma ya elimu katika vyuo vyetu vya ufundi ili kumwandaa mwanafunzi ambaye anasoma na atakayesoma katika vyuo hivi vya ufundi vya Kanisa Tanzania aweze kuandaliwa ipasavyo na aweze kuweza kujiajiri yeye mwenyewe baada ya kumaliza chuo hiki, isiwe anabakia tu ujuzi kwenye makaratasi, bali aweze kutekeleza elimu ambayo amepata katika vyuo hivi kwa ajili ya kuboresha maisha ya jamii inayotuzunguka na maisha yake mwenyewe, ili kuweza kuhakikisha kwamba tunawaandaa viongozi bora katika nchi yetu ya Tanzania ambao watawatumikia taifa letu.
Ili tuwezeshe kutengeneza taasisi za kikanisa ambazo wahitimu wake wanafanya vizuri kwenye ngazi ya kanisa, kwenye ngazi ya serikali, hata na kwenye soko la ajira ambalo linahitaji mafundi wengi. Utekelezaji wake uko vizuri kwa sababu tumeangalia baadhi ya yale ambayo tuliweka maazimio ya kuyatekeleza. Tunamshukuru Mungu tumeyatekeleza kwa 70%. Haya mengine hayakutekelezeka kulingana na changamoto tofauti tofauti ambazo zimejitokeza, lakini sasa tuko tayari kwa ajili ya kwenda hiyo 30% iliyobakia.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024, watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.